Cancer we have in the country today, na niwaambie wanafunzi na walimu pia kwa hapa kwamba the biggest cancer we have in this country today is corruption. Corruption. Na corruption sio ti mambo ya hongo ya pesa ya matatu pale kwa barabara. Corruption, mibadhi. Corruption in schools. Hii mwaka peke yake tunaambiwa kuna wazazi wamenunua barua za form 4 hizi, za class 8 hizi. We are being told that ukienda Alliance kuna people who are paying money to get letters for admission to high school. That's corruption. You come to our secondary schools, money is sent by government capitation, inakuja kileo, lakini ikikuja badala ya kujenga choo, nasikia principal ndio huyo amenunua gari mpya. Principal kununua gari sio mbaya, lakini anunua na pesa yake, sio ya wananchi. Pesa inakuja kidogo ya kufanya hii mambo ya capitation kidogo, CDF imeleta pesa shuleni kufanya renovation kama hii sasa. Ikiisha hivi pap nakuja what your point? Hatuna choo kwa shule. Na capitation inakuja. Nimesema kwamba ningependa sana walimu wetu tuongoze kwa uwazi. Ile kidogo tuko nayo tuitumie vizuri ile nchi iende mbele. And that's why I agree with the president that we must fight corruption from its roots. Corruption in this country must be fought from its roots. The only place where sikubaliani nao kidogo ni kwamba hii mambo ya hongo, corruption, haiko kwa judiciary peke yake, iko everywhere. So corruption will be fought in parliament where I sit. It must be fought in the executive. It must also be fought in the judiciary. Let's not focus on the judiciary alone. Fighting corruption, we should focus on every other strand and organ of government. And as a lawyer, I want to advise my fellow colleagues in Kenya Kwanza that we erode confidence of the public when we start naming individual judges in our rallies and public appearances. Our judges are not elected. Our judges don't have a platform where they will defend themselves. I want to request the president, I want to request the deputy president, and all of us in Kenya Kwanza, on fighting corruption judiciary, I'm with you. But let's not go on a mob lynch spree. Basi sisi kama viongozi tunachaguliwa kufanya kazi ya wananchi. We are elected to work for our people, represent our people, work hard for them, empower them. And I believe that education is the most important empowerment you can give to our kids. The next one, kama sisi watu tumechaguliwa, ni ku-empower watu economically. Let those of us who are lucky enough to be elected, kupigiwa kura, tufanyie wananchi wetu kazi kwa bidii, tufanyie wananchi kazi kwa roho moja, so that we grow them economically, socially, culturally, and education-wise. That's my prayer this year for those of us who are elected to serve as politicians. In the last 1 month, I've really been taken aback by my colleagues in the ODM. Yaani, mnaenda matanga tu, pale Raila yuko, Orengo yuko, Gavana Nyong'o yuko, Ayacko yuko, na mnasema kwamba shida yenu kubwa sana katika Nyanza hii ni kupigana watu wa Kenya Kwanza. Hiyo ni shida yenu tu katika maisha hii, wale wamechaguliwa, your biggest problem, your main manifesto is to fight those in Kenya Kwanza physically. Na mnasema, na naona watu wanapiga makofi, that those who are elected, penye baba amekaa, wanasema kwamba their biggest problem this year is to physically assault those in Kenya Kwanza, not to empower anybody economically, not to provide jobs for young people. Their biggest issue, their biggest problem in this world is to fight Kenya Kwanza people. How stupid can a people be? How low can leadership sink? And so when I see ODM top leadership assaulting people physically in funerals, fighting with guns in funerals, My heart bleeds because that's not who we are. That's not what our leadership should look like. I keep praying for them that may God visit them this year, that they see peace, that they see these young people in these villages as people that they can help to get jobs, the people that can help do business, that young people in this part of the world would also grow the way the rest of the world is growing.
Rangi ya viatu na brush iko wapi? Wazazi wananunua brush. Sasa kwa ya vijana, the only thing not there is the sanitary pad. Academy Lanet. Whitney Williams, 50,000. Otieno Beatrice Okwado, Ng'iya Girls, 50.
Bidii bwana, sawa sawa. Utapanda kitanda ulale juu. Eh? Haya, sawa sawa.